Ujumbe wa mchana wa leo ni mjaribu ama shetani. Mjaribu, mtu anayejaribu mtu, kitu kinachojaribu, so mjaribu, ama kwa njia nyingine shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoenenda katika haya mafundisho, utaanza kujitazama wewe mwenyewe. Je, ni mjaribu? Je, ni shetani? Unajua, tunapoendelea kujifundisha, unajiweka katika ngazi fulani, na hapo unaweza kutoka ukitaka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwanza kabisa tusomewe katika kitabu cha Mathayo mlango wa 4 kifungu cha 3.
Mathayo 4:3. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua na kupenda jina lako likabarikiwe. Nenda Baba ukatufunulie neno hili, ukanene nasi ndani ya mioyo yetu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama hiyo mistari, maandiko yanasema mjaribu akamjia Yesu. Bwana asifiwe. Mjaribu akamjia Yesu na akaanza kumjaribu Yesu, maana yeye ni mjaribu. Na akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili likawe mkate ukapate kula. Bwana asifiwe. Na tunapotazama hiyo mistari ni kwamba Yesu alimchukua shetani kama mwanadamu, na ndiye anasema mjaribu akamjia, akamfikia na akaanza kumjaribu, maana yeye ni mjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia yale maneno yote ya kumjaribu. Tunapoongea juu ya mjaribu, tunaongea juu ya nini? Tunaongea juu ya kitu chochote, mtu yeyote ambaye anaweza kumtia mwingine katika majaribu. Maandiko yanamtaja huyo mtu kama mjaribu. Bwana asifiwe. Na tutasoma mjaribu ni nani huko mbele, tutajua mjaribu ni nani. Lakini yeyote anayemtia mtu katika majaribu, yeyote anayemleta mtu katika njia ya kujaribiwa, yeyote anayemleta mtu katika hali ya kwamba anaingia katika mtego, aidha amemleta katika majaribu ya hasira, aidha amemleta katika majaribu ya aina yoyote, maandiko yanasema huyu mtu ni mjaribu. So hana tofauti na yule aliyemjaribu Yesu. Bwana asifiwe. So unaweza kuwa ndani ya kanisa lakini ukawa wewe ni mjaribu. Wakati mwingine mjaribu anapokujia hutamtambua, lakini bado ni mjaribu. Maana anaweza kujia kwa njia nzuri kabisa, anaweza kukushawishi katika njia nzuri kabisa, lakini bado yeye ni mjaribu. Bwana asifiwe. Yeye ni mjaribu. Anapokuambia ya kwamba hata hakuna haja ya kuomba, wewe utajichokesha bure, yeye ni mjaribu. Anapokuambia hakuna haja ya kutoa, maana una school fees, unanunua chakula, huyo mtu ni mjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Anayekwambia hata haina haja ya kuenda ibada mapema, yeye mtu ni mjaribu. Kile kitu ambacho unataka kumfanyia Mungu na mwingine akirudishe nyuma, huyo mtu ni mjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mjaribu ndiye yule ambaye alimfikia Yesu ili amjaribu. Mwingine anaweza kuja na maneno ya kukuchoma moyo, huyo mtu ni mjaribu. Bwana Yesu asifiwe. So mjaribu anapokujia atafanya mambo yasiyompendeza Mungu ili wewe Huwezi kumpendeza Mungu kwa njia moja ama nyingine. Hebu tusome katika kitabu cha Ayubu 2:7 mpaka 9. Nataka tuanze kujua mjaribu. Ayubu 2:7 mpaka 9. Mmoja tusomee.
Ayubu 2:7. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, "Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe."
Bwana Yesu asifiwe. So tunapoenda kwa Ayubu bado tunaongea juu ya mjaribu, lakini hapa huyo mjaribu amepewa jina, na kuna wajaribu wawili ambao walimfikia Ayubu. Mjaribu wa kwanza akaitwa Shetani, mjaribu wa pili akawa mke wake, maana mke wake naye akawa ni Shetani. So tunapotaja shetani, mara nyingi tunataka tumuone shetani amekuja, ana pembe, ana nini, lakini wewe unapojaribu mtu mwingine ushetani kulingana na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. So angalia mwenzako kama ni shetani, muulize wewe shetani kwa maana kama anajaribu mwenzake ni shetani. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Huyu shetani akamjia Ayubu akamjaribu kwa njia ya majipu, na akapigwa na majipu mwili mzima, lakini akaendelea kujaribiwa na shetani. Shetani mwingine ndani ya nyumba yake akasimama na anasema, kwa sababu unapitia hili jaribu la magonjwa, mkufuru Mungu. Likawa ni jaribu la pili limetoka kwa shetani ambaye ni mke wake. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza kumwabudu Mungu lakini bado ukawa wewe ni shetani, kwa sababu hata shetani maandiko anasema alienda mbele za Mungu kuomba ruhusa. So wakati unapitisha mwingine katika majaribu, maandiko yanasema wewe ni mjaribu, na kama ni mjaribu, wewe ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri wakati tunaishi tuhakikishe ya kwamba hatuwaeki watu wengine katika majaribu. Tuhakikishe ya kwamba watu wote tunawachukulia na tunawaelekeza katika njia ya sawa, tusiwaeke katika majaribu. Maana unapomweka mwingine katika majaribu, hakuna vile utaonana na Mungu, maana maandiko yanasema wewe ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatia majaribuni wenzao? Hapo hamtaki, maana Biblia inasema ukiweka majaribuni wengine wewe nani? Sawa, tunaweza kuwa na mashetani. Wengine anasema nimetembelewa na shetani, lakini umetembelewa vipi na shetani? Na labda wewe mwenyewe ni shetani, kwa sababu kuna mtu umemweka katika jaribu. Bwana asifiwe. Kuna mwingine umemweka katika jaribu. Kuna yule umemwambia hata fungu la kumi usitoe, umemweka katika jaribu, maana umemshawishi katika hiyo njia. Kuna mwingine hupanga mahali pamoja, wakasema tumfanyie mtu fulani hivi na hivi, tumuudhi, acha tumjaribu kama atakasirika. Kuna wengine hujaribu hasira za mtu, ngoja nimjaribu kama atakasirika, si wako. Sasa ukijaribu hasira ya mtu, wewe ni nani? Hivyo ndivyo Biblia inasema, si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaweza kupangana kabisa, fulani akija tumjaribu kama atafanyaje. Hayo maneno hamyasikii. Siku kuna watu mnawategeshea, akija umjaribu kama atafanya je. Lakini utambue ya kwamba unapochukua hiyo hatua huwezi kumwona Mungu, maana maandiko anasema wewe ni shetani, wewe ni mjaribu. So tusitafute shetani kwa anga ama kwa msitu, tutafute shetani mahali tunakaa, mahali tunaishi, mahali tunaabudu. Maana yeyote anayeingiza majaribu kwa mwingine, maandiko yanasema huyo mtu ni shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka tusome katika kitabu kingine, kitabu cha Matthew 16:21 to 23. Matthew 16:21 to 23. Mathayo 16 kifungu cha 21 mpaka 23.
Mathayo 16:21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, "Hasha, Bwana, hayo hayatokupata." Akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma yangu, Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya mwanadamu."
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapotazama hivi mstari, maandiko yanasema Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba imempasa kuenda Yerusalemu, kule atapigwa, atashikwa na wazee, atatekwa, atakufa, siku ya tatu atafufuka, ili ayakamilishe mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Lakini Biblia inasema Petro akamchukua kando, akamwambia haitawezekana, tutapambana, haitawezekana. Kumaanisha alikuwa anazuia mapenzi ya Mungu. So Petro akawa ni kikwazo. Biblia inasema Yesu akamtambua ya kwamba hiki kikwazo ni shetani, na anamwambia Petro, rudi nyuma shetani, maana amekuwa mjaribu. Bwana Yesu asifiwe. So watu wengine huuliza, kwani Petro yale yote aliyoyafanya na Yesu amemwambia ni shetani? Ndiyo, ile siku alikuwa ni shetani, kwa sababu kila mjaribu maandiko yamemtaja kuwa ni shetani. Na ndio Yesu anapomwambia rudi nyuma shetani, ni kwa sababu ameubeba ushetani ndani yake kumjaribu Yesu ili mapenzi ya Mungu yasifanyike. Bwana Yesu asifiwe. So Petro alikuwa amesimama kuzuia mapenzi ya Mungu. Petro alikuwa amesimama Yesu asifikie ile ahadi. Petro alikuwa amesimama Petro asifanye kile ambacho Mungu anataka kifanyike. So alikuwa anamzuia kufanya, na anapomzuia kufanya ni kwamba mapenzi ya Mungu na mipango ya Mungu haitafanyika, na hiyo ndio shetani huyafanya. Bwana asifiwe. Na ndio akamwambia rudi nyuma shetani, maana mimi hayo nimepangiwa, na wewe ni kikwazo kwangu, yaani ni mtu unayenizuia. Bwana Yesu asifiwe. So pia kama kuna mtu mwingine ni kikwazo kwako, ni nani? Ni shetani. So unapokuwa kikwazo kwa mtu mwingine, maandiko yanakutaja kuwa wewe ni shetani moja kwa moja. So hata hakuna kusema mimi nimeokoka, kama kuna mtu unamkwaza katikati yetu, wewe ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Biblia inasema. So inawezekana pale nyumbani unapokaa unakaa wewe na shetani. Inawezekana wewe pale unapolala unalala wewe na shetani. Inaweza kuwa pale kanisani umekaa wewe na shetani. Sasa angalia mwenzako, ni yule anakukwaza ama ni yule anakwaza wengine? Maana ukiwa kikwazo, Biblia inasema kama wewe ni kikwazo, Petro akawa kikwazo cha Yesu, na Yesu hakumwambia Petro ondoka, Yesu hakumwambia Petro rudi nyuma, Yesu hakumwambia Petro jitenge, alimwambia shetani ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia imetaja kabisa ya kwamba kila mjaribu ni shetani na hakuna shetani wa Mungu. Kuna shetani wa Mungu? Shetani wa kumwona Mungu yuko? Hakuna. Hata yule aliyejidhihirisha mbele za Mungu, tena alijidhihirisha ili akamilishe shetani wake. Hata ameenda mbele za Mungu, lakini anataka kukamilisha shetani wake, na anasema kuna Ayubu kule, nataka nikamtengeneze, akakamilishe ushetani wake. Na akaambiwa kazi yako si hiyo, kazi yako si hiyo, nenda.
Tuwe ni mjaribu. Nenda. So sometimes pia tunatakikana tukiwa ndani ya kanisa mambo mengine tuvumilie, maana kuna shetani wametumwa kukujaribu wewe. So unapopitia hilo jaribu, unapoona mtu mwingine anakukwaza, usiogope, maana ameomba ruhusa kwa Mungu ajadili na wewe, endelea mbele. Nasema huyu basi ananikwaza kwaza. Hapana, inawezekana ameomba ruhusa kwa Mungu ili apambane na wewe. So wakati yeye anaendelea kukuongelesha maneno ya kukukwaza na maneno mabaya, usirudi nyuma, maana Ayubu hakurudi nyuma, alikaa ngangari ili akutane na Mungu. Na yule shetani ameomba ruhusa, maana amefika huko kwa Mungu akaomba ruhusa. Na hata mtu anaweza kuomba sana kwa sababu anaomba ruhusa ili akukwaze wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na anapoomba ruhusa ili akukwaze wewe, yeye ni nani? Ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni vile mtu huyu sikujiangalia macho, lakini ningesema kila mtu ajiangalie macho yake. Maana ukijiangalia macho unajijua wewe ni shetani ama ni mtu. Maana katika shirika hauwezi kila siku ukwaze mwingine, na unapokwaza mwingine wewe ni shetani. Lakini mchana wa leo hata Petro alipotajwa kuwa shetani, maandiko hayasemi aliendelea kuwa shetani, maana aligeuka na akaanza kuyatenda matendo mema, matendo ambayo hayangekwaza mwingine, matendo ambayo hayangejaribu mwingine, na hivyo Mungu akampa kibali katika ulimwengu kwa sababu amebadilika. Inawezekana umekuwa shetani, umekwaza watu, umetenda maovu, lakini mchana wa leo una nafasi ya kutoka katika ushetani na ukaingia katika umalaika. Bwana Yesu asifiwe. Aliyebaki shetani kila siku ni yule aliyemjaribu Ayubu, lakini yule aliyemjaribu Yesu alibadilika. Bwana asifiwe. Si ubadilike. Najua hata yule mama hamwongei maana alikukwaza, badilika. Najua yule mama hamtembei pamoja maana mlikwazana, badilika. Najua yule kijana hamuendi pamoja, badilika, kwa sababu Yesu anaruhusu mabadiliko, na yale mabadiliko, yule anayebadilika Yesu anamtumia na anamtumia hata zaidi ya wale aliyowatumia mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pale mwanzo nimeuliza hamkunijibu, nauliza hilo hilo tena. Sasa kulingana na neno ni wangapi ni shetani? Lakini si moyo nakwambia kabisa, huyo fulani nilitengeza, huyo fulani niliongea naye, huyo fulani hata hatuongei. Si moyo nakwambia kabisa, hata yule ambaye hamuongei, si moyo nakwambia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nafasi ya kubadilika, maana Biblia haijatupa neema ya kwamba unaweza kuwa mwanadamu ukajaribu mwingine. Biblia haijatupa hiyo nafasi. Anayejaribu mwingine amepewa jina moja wala hana mawili, yeye ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tukome kusema acha nimjaribu kama atafanyaje, acha nitende hivi kama atafanyaje, acha nitembee naye kwa njia hii kama atafanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimkanyage kama ameokoka, nimsikize kama ameokoka kweli, kama atanoki nijue hii hata hajaokoka chochote. Biblia inasema wewe uliyemkanyaga ili aongee akasirike ni nani? Ni shetani. Na humuoni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna nafasi kutoka katika huo shetani. Unajua, mara nyingi watu husema hivi, hey, huko duniani kuna devil worshipers. Si tunasema hivyo? Sasa hao wana worship devils, ndio? So wanakuworship wewe maana wewe ni shetani. Ama inamaanishaje? Kama Mungu Amekwambia wewe unayejaribu mtu ni shetani, na kuna watu wanaabudu shetani. Kwa hivyo wanamwabudu nani? Wewe uliyekuwa shetani. So wanakuabudu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini una nafasi ya kujitoa, maana Petro akapewa hiyo nafasi, hata japo aliambiwa rudi nyuma wewe shetani. Maana Petro mbali na kwamba amekaa na Yesu miaka 3.5, amefundishwa miaka 3.5, bado akawa shetani. Bwana asifiwe. Maana alikuwa anataka kumkosesha Yesu, na kama utamkosesha mmoja wa hawa watoto, ufalme wa mbinguni, Biblia inasema ni ufungwe jiwe la pembeni, utupwe baharini, ufe kabisa, maana wewe ni shetani. Bwana asifiwe. Lakini tunaweza kutoka katika hiyo misingi. Hata kama kuna mtu umemkwaza, mwambie nisamehe, muanze maisha mapya, utoke huo shetani uingie malaika. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wataenda kuomba msamaha? Najua kuna wengine hawawezi kuomba msamaha kabisa, wako ngangari, mimi niombe msamaha. Yule mwanamke nimuombe msamaha, haiwezekani. Yule mtoto nimuombe msamaha, haiwezekani. Yule kijana ati nimuombe msamaha, haiwezekani. Unabaki kuwa shetani. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Hata mkipika sima mkiwa mnakula pamoja, malaika anachukua tonge lake anakula, alafu wewe shetani nawe unachukua tonge lako unakula bakuli moja. Maana unajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kazini pale napo umekuwa shetani. Ukienda kwa biashara umekuwa shetani. Na umeng'ang'ana kuhakikisha kwamba kuna watu wanaudhika kwa ajili yako, kuna watu wanakwazika kwa ajili yako. Ukifikiria ni ufei, kumbe umegeuka shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ataniambia nini? Mimi nimemwambia hayo maneno na imeisha, atakwazika, atafanyaje? Shauri yake mimi nishamaliza. Akawa atakufa afe, shauri yake nishamaliza. Lakini wewe ni shetani. Umemaliza ndio, lakini wewe nani? Wanasema mimi nishakata hiyo shauri yao, atakwazika, atafanyaje? Mimi nafuata maisha yangu, kila mtu maisha yake, lakini tayari mimi nishaongea, ishaisha. Lakini Biblia inasema wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuchukua hatua mpya mchana wa leo, ya kwamba tutazame kila tunayeishi naye ni mtu kama wewe, anapenda kupendwa kama wewe, anapenda vile vitu unapenda kama wewe, anataka kuvaa kama wewe, anataka ile neema uliyo nayo kama wewe. Hakuna mtu special katika ulimwengu ya kwamba huyu anatakikana awe hivi na huyu anatakikana awe hivi. Hata yule unayemuona maskini anataka kufika kama wewe. So haina haja ya kumkwaza, haina haja ya kutenda mambo ambayo hayamfurahishi. Na kama mtu amekasirika kwa ajili yako, si amekwazika? Yesu anamwambia Petro siwe nini? Kikwazo. So alipomwambia siwe kikwazo, Petro alikuwa ni nani? Ni shetani. So unapomkwaza mtu una nafasi ya kugeuka haraka ili usiendelee kutembea barabarani ukiwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na uanze kutembea ukiwa mwanadamu ama ukiwa malaika. Maana wakati unatembea pasipo kukwaza mwingine, pasipo kumfanya mwingine kuingia katika majaribu, hapo ndipo Yesu Kristo hukukubali. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo yeye hukukubali. Lakini wakati unatembea katika maisha ya kuudhi wengine, jua hata wakati wa sherehe watu wengi wanakuwa shetani. Wanapika pilao, pilao ina nyama, lakini kwa wale wengine itaenda pilao bila nyama, nyama zitafichwa hapa. Umekuwa nani? Shetani. Sasa shetani, unaweza kujipata ni shetani bila kujijua.
Wale uliopeleka pilau tupu watakula, wana shida, lakini wewe uliyeficha zile nyama, wewe nani? Utamwona Mungu? Maana umekuwa kikwazo kwa wale watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes mtu anaweza kuwa kikwazo kitu kidogo kabisa. Tuseme kama ni kundi la vijana, makundi la wamama, la wazee, wamepatana ya kwamba basi tutoe shilingi 10 10, watu watoe. Mara ya kwanza haumo, mara ya pili haumo, mara ya tatu haumo, mpaka mwaka uishe. Na lengo lako si kwamba huna, unazo, lakini unasema acha niangalie kama wataendelea mbele. Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Maana unaangalia hii ni kazi ya Mungu tuliyowekwa katika mikono yetu ili tuifanye na watu waokoke. So unapokuwa ndani ya ibada uangalie downfall ya mtu mwingine, maandiko yanasema wewe ni shetani, hutamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu akasema wakati tunaona shida tusaidiane, tuinuane. Alikuwa anataka kukututoa katika hiyo njia. Alikuwa anataka kukututoa katika hivyo vitengo. Alikuwa anataka tupeleke katika njia inayotupasa. Unaishi katika mtaa na watu wanakuangalia wewe ukifanya jambo baya, wewe ni nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unawaibia watu. Wewe ndio unavunja kuni za watu ukileta kwako nyumbani. Wewe ndio unaroga watu. Wewe ndio unaweka milango ya watu vitu visivyofaa. Wewe ni nani? Shetani. Na hakuna shetani wa Mungu. Kila shetani ni wa nani? Ni wa shetani. Kila shetani ni wa shetani. Na shetani hana mwanadamu. Shetani ni wa shetani tu. Lakini inatupasa tugeuke. Wakati tukiwa katika ushirika, tupendane, tuache kukwazana. Tuache kuona ya kwamba wengine hawafai, wakwazike. Mwingine anaweza kuambia mimi hata kanisani sitaenda maana mwingine amenikwaza. Yule aliyemkwaza ni shetani, na yule anasema hataenda kanisani naye anakuwa shetani maana amebeba. Maana haki inamwambia ni aendelee mbele. Akisema siende amekuwa nani na yeye naye? So shetani wawili wana njia moja. Bwana Yesu asifiwe. So kama ulikwaza mwingine wewe ni shetani. Lakini kama ulikwazwa na unasema hata hilo kanisa sitaenda tena, moyoni mwako umekuwa shetani, una nafasi ya kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Una nafasi ya kubadilika. Petro akafanya kazi na Yesu, lakini bado akatambuliwa na hiyo shetani, kwa sababu alimjaribu Yesu, akawa anazuia Yesu kufikia utukufu ambao amepangiwa. Na kama unazuia mwingine kufikia huo utukufu, rudi nyuma, shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana wa leo tuna nafasi ya kubadilika. Maana the moment unapojipenda na kupenda mwenzako kama vile unavyojipenda, unatokana na ule ushetani, maana hutampaza. Kuna mtu anaweza kujipasa mwenyewe, yuko wa kujidanganya mwenyewe, yuko. Sasa kama wewe huwezi, usifanyie mwingine, ili ubaki katika utukufu huu wa Mungu na Yesu akapate kukutumia. Na si kwamba kama ulikuwa shetani siku nyingi ni kwamba ubaki hapo. Hapana, Petro akabadilika, na alipobadilika akatembea sasa na Mungu na akafanya huduma ile ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kule juu tulikuwa tuna kikundi cha maombi miaka ile ya nyuma. Sasa tulipoenda kukesha kwa maombi, nikaanza kuwasikia wanasema basi viongozi wenyewe hawaji, sijui hii hii, yani wamekwazika. Sasa kule kwazika, waambia hapana, nyinyi kama mmeingia maombi ni nyinyi, tuendelee mbele, maana mnapoendelea kukwazika, Yule anayewakwaza ni shetani na nyinyi nanyi ni shetani. So mnafanya kazi ya bure. Bwana asifiwe. Si wengine huingia maombi alafu wakakwazana, si ndivyo? So wakikwazana wana shetani. Bwana asifiwe. Lakini inatupasa tuifanye kazi ya Mungu. Inatupasa tuone yule mwingine ni muhimu kama vile wewe ni muhimu. Vile ambavyo unaweza kuingizwa maneno yakakwaza, hivyo mwingine anaweza kukwazwa. Hakikisha ya kwamba humkwazi, umwambie maneno ambayo hayastahili, ili tuendelee mbele, ili tusiwe katika njia ile ambayo hatutamwona Mungu. Hiyo inadhihirisha kwamba yeyote anayekwaza mwingine haoni nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata aombe. Wakorintho wa kwanza nafikiri 13 anasema hata ujaposema kwa lugha za malaika. So kuna lugha za malaika, lakini unamwona mwingine kama si kitu. Biblia inasema wewe ni bure, lakini si umeongea lugha ya malaika. Kuna lugha moja ya malaika ambayo tunaongea hapa duniani, ambayo tunaongea hapa duniani tutaenda kuiongea hata mbinguni. Haina Kiswahili, haina Kizungu, haina Kiarabu, maana ni lugha ya malaika. Ni neno haleluya. Litafsiri Kizungu, tafsiri Kiarabu, tafsiri Kihindi, litafsiri Kigiriama, tafsiri vyovyote, linabaki nini? Haleluya. Hilo ni haleluya mpaka tuingie mbinguni, maana huko mbinguni kuna wimbo unaitwa haleluya. So hiyo haibadiliki. So japo kuna lugha tutaongea, lakini tushapewa hilo neno, tuanze kuliongea duniani, tutaliongea mpaka mbinguni kwa lugha moja. Hata wakati wa Babeli lugha zilibadilika, lakini neno moja halikubadilishwa kamwe, maana ni la nani? Ni la malaika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema haleluya. Ukienda wazungu nao ni haleluya, Waarabu ni haleluya, Wasomali ni haleluya, Wagiriama ni haleluya. Ama kuna mtu mwingine ana lugha tofauti ya haleluya? Kuna mtu anaweza kutranslate kwa lugha nyingine labda haleluya, wale wa wasomi Charity. Inawezekana kule kwa lugha ya udaktari mlifundishwa hili neno haleluya lina njia zake. Oh, bado linabaki hivyo hivyo haleluya. Hata kwa lugha ile ya udaktari linabaki haleluya. Hilo moja tulipewa. So tutakuwa uniform. Bwana asifiwe. Anaomba mbinguni kuna malaika wanaimba haleluya, haleluya. Si kwamba lugha yao. Maana kama wanaimba haleluya na sisi tunasema haleluya ni lugha yao. So Biblia inasema hata uongee lugha ya malaika, kama mwenzako si kitu, wewe nawe ni nini? Si kitu. Bwana asifiwe. Hauna jambo unaweza fanya, unakuwa debe tupu. Na watu wamekusikia ukiongea lugha ya malaika, lugha ya mbinguni, lakini si kitu. Tuna nafasi ya kubadilika mchana wa leo. Tuna nafasi ya kutokana katika vile vikwazo, na hata kama umekwazwa, samehe, maana ukiendelea kukwazika wewe ni shetani. Ni mpaka samehe, utokane na kile kikwazo. Na kama ulikwaza mwenzako, unaomba msamaha, utokane, uwe kama Petro na uanze kutumiwa na Mungu. Tusimame.